Ambayo imetufikia leo ikiwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2017. Na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa mbele kabisa. Taarifa kubwa ni ile ambayo inasema hatuungi mkono Korea Kaskazini, ni kuhusiana na tuhuma za baraza la UN kwa Tanzania. La vile vile kuna picha hapa ikiwa inamuonyesha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga akifafanua jambo kwa waandishi wa habari wakati akitoa ufafanuzi juu ya tuhuma za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikiano wa Tanzania na Korea ya Kaskazini Dar es Salaam jana. Taarifa nyingine inasema vigogo madini kortini kwa kuleta hasara ya shilingi bilioni 2.4. Serikali hii noma yalipa trilioni 4 kwa siku 60. Ukitaka kujua zaidi jipatie nakala yako ya gazeti la Habari Leo. Na nigeukie gazeti la Mtanzania na lenyewe lina habari kemkem. Nianze na hii ambayo inasema tumechukua tahadhari zote kumlinda Lissu, asema Mbowe. Asema pia madaktari wamewaeleza kupungua kwa kiasi kikubwa mambo yaliokuwa yakitikisa uhai wa mbunge huyo. Bavicha da watangaza maombi ya kumwombea. Polisi wapiga marufuku ya Bawacha yatawanywa kwa virungu. Ndugai awaambia wabunge wajilinde, ataka wanaokaa baa hadi usiku wa manane wabadilike. Haya ni taarifa ambayo unaweza kuzipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Serikali yakana uhusiano na Korea Kaskazini ni habari ambayo mtazamaji imeweza kujitokeza takriban magazeti yaliyotufikia leo ikiwa ni Septemba 19 mwaka 2017. Almasi zawafikisha vigogo wawili kortini, vile vile ni taarifa ambayo imeweza kujitokeza kwenye magazeti mengi kwa siku ya leo. Niligeukia gazeti la Uhuru. Serikali yasisitiza wahalifu hawachomoki, vyombo vya dola kutumia mbinu zote kuwanasa. Waziri mkuu asema ukusanyaji mapato waridhisha. Na hapa kuna kauli ikiwa inasema serikali inalaani vitendo hivyo na matukio haya ya kinyama. Nitumie fursa hii kusisitiza kwamba serikali haitayafumbia macho. Hiyo ni IGP Sirro na taarifa kamili inapatikana basi ukurasa wa 4. Taarifa nyingine inasema spika wa bunge msikeshe ba ataka wawe makini na usalama wao. Haya. Taarifa nyingine inasema vigogo wa almasi kizimbani. Nigeukie gazeti la Mwananchi. Maombezi ya Tundu Lissu ngoma nzito ni baada ya zuio la Sumbawanga. Polisi Dar es Salaam yapiga marufuku kusanyiko kumwombea. Habari nyingine inasema Gwajima huru, hakimu amuru arejeshewe begi lenye bastola risasi 20. Almasi zawafikisha kortini. Kama nilivyokuambia mtazamaji, ni taarifa ambayo imejitokeza kwenye magazeti mengi mengi ambayo yametufikia kwa siku ya leo. Niligeukia gazeti la The Citizen ukurasa wake wa mbele kabisa, na lenyewe limepambwa na habari zile zile ambazo zimepata nafasi kubwa kwa siku ya leo. Tanzania yatajwa miongoni mwa nchi zinazoshirikiana na Korea Kaskazini. Mahiga azungumza, asema anatarajia kukutana na Marekani, Uingereza na Ufaransa kuelezea msimamo wa Tanzania na uhusiano wake na Korea Kaskazini. Na hapa kuna habari ambayo inasema kuweni waangalifu, ni wabunge hao wakiwa wameambiwa na spika wa bunge Mheshimiwa Ndugai. Naliweka kando gazeti la The Citizen na geukia gazeti la Daily News kurasa wake wa mbele kabisa. Taarifa kubwa ni hii ya kuhusu Tanzania kutuhumiwa kuwa na uhusiano na Korea Kaskazini, lakini Mahiga atoa hofu, asema mikono yetu ni misafi. Basi mtazamaji, nigeukie kwa haraka haraka kurasa zile magazeti yale ambayo yanaandika habari za michezo na